Tuangazia ubora na udhaifu wa klabu ya TRA United kwenye ligi kuu msimu huu, tukianza na takwimu zao kisha kuangalia eneo la kiufundi. Kimsingi msimu huu Tabora United wamecheza mechi 16, wameshinda mechi 5, wamedraw 5, wakipoteza 6. Wamefunga magoli 17, wameruhusu mabao 18. Alama walizokusanya ni 20, lakini wako nafasi ya 10, kadi za njano 26, kadi nyekundu 2. Hii maana gani kwenye nidhamu, kwenye kadi hapo?
Kadi nyekundu.
Hey, kadi za njano 26, nyekundu 2. Nidhamu hapo vipi?
Lakini kadi nyekundu ambazo nimeziona za TRA
Ya Mzamiru ya juzi.
Ni makosa binafsi. Yaani ni kutokuwa na unajua kuna kadi nyekundu za timu, kuna kadi nyekundu za position, afu kuna kadi nyekundu za utovu wako tu wa nidhamu binafsi, yani ambao hata timu inaweza ikakupiga fine, ikakukata mshahara, ikafanya hiki. Ndio kama zile kadi nyekundu za mimi kwangu ilikuwa ni kadi nyekundu za kizembe sana nilizoziona kwa TRA zile mbili.
Zile mbili, yeah.
Yes, lakini kwa ujumla wake kwenye hizi takwimu ushindi 5, sare 5, kupoteza mechi 6, magoli 17 kwa 18 ya kufungwa, alama na pointi 20, nafasi ya 10. So far so good. Hii ni klabu mpya. Unaweza ukasema wanaanza kutengeneza kile ambacho wanaamini.
Klabu mpya kwa maana ya usajili mpya wa wachezaji,
Kwa maana tu ya jina
Hata
sio nini.
lenyewe TRA, kwa sababu hatukuwa na klabu inaitwa TRA, sio?
jina. Jina wametoka kwenye Tabora United, sasa wanaitwa TRA.
Lakini ukisema ufanye comparison kati ya TRA na Tabora, hii ni poor performance.
Utapata vitu viwili tofauti. Okay.
Ukisema ufanye comparison, hii ni performance ya chini sana, kwa sababu Tabora walikuwa na performance ya juu sana na wakamaliza moja kati ya nafasi nzuri. Kama isingekuwa michezo 6 ya mwisho ambayo waliipoteza kutoa sare na Coast, inawezekana walikuwa wanaweza kwenda kushindana vizuri na Singida Black Stars. Sasa mimi naamini TRA ni klabu mpya, ni klabu ambayo inaendelea kujifunza.
Okay.
Kwa performance hii au takwimu hizi, kwa kuanzia kama ndo msimu wao wa kwanza, bado wanaweza kuwa na excuse kwamba wapo wana vitu vingi wanajifunza. Uongozi unajifunza, mwalimu anajaribu
Labda uongozi ndio unaweza kuwa umebadilika, lakini TRA jina ni jipya, lakini timu
Timu ni uongozi. Umeona Young Africans wamekuja na mabarua mawili yale.
uko sahihi unachomaanisha Rashid. Ninachomaanisha ni kwamba hapa, mimi ninachomaanisha ni kwamba ni timu ambayo imekuwepo, haijapanda ligi kwamba imetoka championship, ipo timu imeshindana na ina rekodi.
Yani ipo, yes. Na imenuliwa mwanzo wa msimu.
Kwa sababu hata
Ni kwamba tu imehamishwa, hata mabadiliko ya wachezaji ni machache, sio makubwa sana, licha kuwa ilianza kufanyika hata kabla haijawa TRA.
Imepewa jina. Yes.
Kwa
Sasa kwa asilimia kubwa wachezaji wengi walikuwa Tabora hawapo.
labda wanaojifunza ni viongozi, kama tunasema viongozi wamebadilishwa.
Sasa viongozi ndo wenye timu.
Lakini kama ni wachezaji wote, joto la ligi kuu wanalijua, kina Chobwedo wanalijua yani.
Kwa sababu viongozi mtazamo sasa tofauti, mtazamo wa viongozi wa Tabora na mtazamo wa viongozi wa TRA havikutani.
Yaani kilichoangusha sana TRA katika msimu huu, kwanza kuchelewa kwa usajili wa baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa wamewasajili walikuwa hawajapata vibali.
Walikuwa wanalipa madeni
Unaona haya madeni ambayo walialisi kutoka kwenye hilo jina ya Tabora.
na TRA na Tabora
Kwa hiyo nadhani hiyo iliwachelewesha kuwa na kikosi imara. Lakini kingine mwalimu baadaye alivyokuja, mwalimu Etienne kaja katikati, umeona kaja kaikuta timu iko katikati. Kwa hiyo naye anabidi azoee mazingira, azoee wachezaji, yani ni kitu kipya. Kwa hiyo anatengeneza timu. Kwa hiyo Etienne ameanza kuitengeneza timu, ndio imeanza kusimama kidogo kidogo, na hivi na wachezaji wake wamerudi, tunaanza kuwaona kwamba ndio maana hata ukiona hapo wameshinda mechi 5, wamefungwa mechi 5 na wametoa sare mechi 6. Changamoto yao kikubwa, wanafunga magoli 17 katika mechi zao katika mechi zao 16 wamefunga goli 17, ambao wamefunga kila mechi wana wastani wa kufunga goli moja.
Na wamefungwa 18.
Umeona, ukichukua kwa wastani kila mechi wanafunga goli moja, lakini wamefungwa goli 18.
18.
Unaona katika mechi 16 na wenyewe wana wastani wa kufungwa goli moja pointi na pointi 0.01.
Poor performance.
Sahihi.
Umeona, unaona kwa ni timu ambayo inaweza kufunga lakini vile vile inaruhusu. Yaani timu ambayo mbele inakwenda ina ubora kwenye kufunga na ina udhaifu kwenye kujilinda.
Haya, tunataka tujikite kwa TRA United, na miongoni mwa maeneo ambayo pia wanaweza kawa wana uzuri ni katika eneo la lango. Hebu tuangalie save la kutoka TRA United kabla tujaanza kuangalia sasa ule uimara wake, ubora wake hii klabu.
Kwa nini tunaitazama TRA? Nafahamu imekuwa midomoni mwa watu sana hivi karibuni, na ni kwa sababu imecheza mechi mbili mfululizo na Yanga na Simba. Ilianza na Yanga ikasuluhu, ile performance ikashawishi kwamba huenda ikawa ngumu sana kwa Simba. Ni kweli ikaonyesha upinzani ambao haukutosha, ikaishia kupoteza mchezo. Sasa tunaanzia hapo wakati huu wa FIFA Series, tuitazame TRA kwenye eneo la goalkeeping saves ambazo zimefanyika kwenye moja kati ya mechi zao, moja kati ya save bora sana hii hapa dhidi ya KMC alifanya mwanaume
Mechi dhidi ya KMC. Yeah, mechi ambayo kwangu mimi KMC walikuwa wako down sana kwenye hii mechi. Japo walifanya attempts kadhaa, Amonome akajaribu kufanya kilicho bora kama ilivyokuwa msimu uliopita akiwa na klabu ya Tabora United. Ni goalkeeper mzuri, raia kutoka Gabon. Moja kati ya magolikipa height yake nzuri, game reading yake ni nzuri. Ni goalkeeper ambaye yeye na madaraja ya magolikipa wengine walikuwepo TRA wameachana mbali sana, kwa sababu kipa anayemfuata Amonome ni Fikirini
Mbali.
Fikirini Suleiman Bakari.
ambaye kapita kwenye vilabu vingi hapa Tanzania, lakini kwenye performance wise unaona Amonome ni kama amemzidi mbali sana, sio? Na kuna magolikipa wengine pale ambao hawana majina makubwa na inawezekana performance ya Amonome ndio ambayo ikaendelea kunyima nafasi ya magolikipa wengine. Amonome amechelewa kujiunga na timu. Fikirini alikuwa golini, lakini bado hawakuonyesha kama na alifungwa magoli ambayo hata benchi la ufundi wakawa wanaona kuna namna lazima Amonome awahi kurudi, pengine kuja kutengeneza confidence.
Sahihi.
Team inaanza kujengwa kwa goalkeeper.
Sahihi.
Ukiwa na goalkeeper mzuri, kwanza anawapeni assurance kwamba kuna mtu ambaye atawaonyesha makosa yenu na anaweza kuwazibia mianya ambayo mtaionyesha. So ni goalkeeper mzuri, anaongea, ana win position, makosa kufanya ni eneo ya mchezo au ni sehemu ya kazi yake.
Unaweza kuona hata movement alizokuwa anafanya wakati anawinda huu mpira kuhakikisha kwamba hauvuki. Alikuwa anacheza kushoto kulia, movement za mpira anazifuatilia.
Anatembea na mpira unavyoenda, yes.
Yeah.
Hamna sehemu aliotulia sehemu moja akiwa anatumia macho tu kwamba anaona mpira unaenda huko, hapana. Alikuwa ana move mpaka futi zake, yani miguu yake alikuwa anaruhusu move kwenda na mwelekeo wa mpira, na akafanya save nzuri sana.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni dhidi ya KMC hapo. Moja kati ya kitu bora sana ambacho
Kuona mpira uliopigwa,
kimo ndani ya timu ya
Aipangusa
kuona mpira
TRA.
ile.
mtu
Akaifuta nzuri sana kuliko angeing'ang'ania ishike ama irudishe ndani, inakuwa ni hatari zaidi.
inakuwa hatari zaidi.
Akaipa kibendera iende mbali zaidi. Hebu tutazame sasa ubora wa TRA United. Moja kati ya vitu ambavyo ni bora kwao ni kwenye mipira ya kutenga. Ili wamelionyesha katika mechi kadhaa ambazo wamecheza za ligi kuu kwenye mipira ya kutenga, yani set pieces. Tutazame jinsi ambavyo wamekuwa bora katika eneo lile, na moja kati ya sifa kubwa kwenye klabu kama unakuwa na uwezo mzuri kwenye mipira ya kutenga, na ndio maana wakati mwingine kwenye timu kunakuwa na wachezaji ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanashika mali katika mazingira ambayo watamfanya mpinzani afanye kosa katika mazingira kama yale, hususan unapokuwa na watu bora wanaweza kutoa adhabu. Hii ni free kick ambayo waliwafunga Fountain Gate, moja kati ya free kick nzuri sana, kaenda moja kwa moja kwenye wavu Rashid Hamis,
Kwenda moja kwa moja nyavuni. Na katika ligi yetu kama kutakuwa na timu itatilia mkazo sana hii mipira iliyokufa, hasa ya inayozunguka kwenye lile eneo la pale mbele, itakuwa na uhakika kupata magoli sana, kwa sababu timu nyingi tunaona zina upungufu sana kwenye kujilinda kwenye hilo eneo. Hata hapa unaona mpira unapigwa, wale wachezaji wa TRA wote walivyoinama na wale mabeki wa Singida kule nyuma na wenyewe wakainama.
wakainama, walipotezwa.
Umeona, kwa hiyo wakapotezwa. Kwa hiyo hili ni kukosa umakini wa kimchezo. Kwa hiyo na mechi nyingi tunaona magoli mengi yanafungwa ya faulo yakipiga, unaona yanapita kwenye walinzi. Umeona? Hata ukiangalia goli lao waliofungwa wao wenyewe juzi dhidi ya Simba, kuna goli limepita kwenye walinzi. Yaani ni kosa la kujilinda kwenye mpira wa adhabu alofunga Maema. Kwa hiyo unaona ni kwamba ni timu ambayo inaweza kutumia ya mazingira, na Etienne anajaribu kutengeneza kitu kwa wachezaji wake, na kama akifanyia kazi zaidi itakuwa moja ni faida yao kubwa sana kwenye ile raundi ya pili ambayo inataka kuanza baada ya mapumziko ya FIFA. Nadhani itawabeba na itawafikisha pale ambapo wanataka kuwa, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo tunaamini zinaweza kumaliza kwenye zile tano bora ikawa ni miongoni mwao, au nne bora ikawa miongoni mwao. Yeye na Singida unawapa ushindani ambao unafanana kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao, Mwalimu aliyekuwepo na mwalimu ana uzoefu, tumeona ameenda Kenya, amewachukua polisi wale, akaenda akawapa ubingwa mbele ya miamba ya Kenya. Kwa hiyo tunaona kabisa Etienne ana kila sababu. Tuliona akiwa na Mbao vile vile, watu hawakuona Mbao ambao wakaenda kucheza fainali na wakawapa Simba fainali ngumu sana. Umeona? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anajua kutengeneza wachezaji kwa kiwango kikubwa na kuwafanya wampe matokeo. Na aina hizi ya timu ndio timu ambazo yeye akifundisha anakuwa hana pressure nazo kwa sababu hazina mambo. Kwa hiyo nadhani huu ubora alioanza kuonyesha kwenye mipira ya adhabu, wakiendelea nayo itakuwa ni chachu kubwa sana kufikia malengo yao.
Rashidi Hamisi, ukitazama hii free kick ni kama walipiga hesabu kwamba angepiga Valentin Nouma na aliyekuja kupiga ni Jia, na akaipeleka pembeni kabisa ya ule ukuta wa wachezaji wanne ambao wanakuwa wameshikana pamoja, ukapelekwa mpira kwenye wachezaji wale wa ziada ambao wanakuwa na assist kiulinzi pale. Tazama mwingine Valentin akautenga ule mpira akarudi. Sasa aina hii ya free kick hii ndio zile tunasema free kick ya zoezini. Kuna mbinu zimefanyika nyingi hapa.
Yeah, unajua free kick sio kitu ambacho kinakuja kwa bahati mbaya. Ni kitu ambacho lazima ukifanyie mazoezi. Ulitanguliza kusema vizuri kwamba wanaendelea kuongeza idadi ya watu ambao wana wapigaji wazuri. Jia ameingia kwenye dirisha dogo.
Kidogo, yes.
Eh? Na hii ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri ambayo ilikuwa ni lazima watana kutokea hapo. Wana Valentino Nouma ambaye ni mpigaji mzuri sana, na kama wamesema watu wote, hata mimi wakati naangalia hii mechi niliamini anapiga Valentino Nouma.
Valentine, kwa sababu yeye ndio alienda kuushika mpira mara mwisho.
Na eneo Valentino Nouma anatumia mguu wa kushoto. Ukiangalia position ya mpira na eneo lenyewe, unaona ilikuwa pia inaweza kumpa nafasi nzuri Valentino Nouma kuweza kuupiga, sio? Lakini kumbe kuna mtu ambaye tulikuwa tumfahamu ana huo ufanisi mzuri Jia, na yeye kwa inabidi tumwandike kwenye vitabu vyetu kwamba tutakuanza kumfuatilia na kumzingatia kwenye mipira hii ya kutenga, sio? Ilikuwa ni moja kati ya free kick nzuri sana, free kick ambayo ndio ilifungua ukurasa. Kipa alipanga ukuta wake vizuri. Bahati mbaya mpira ulipelekwa mahala ambapo sio rahisi kumlaumu. Kwa hiyo utasifia zaidi Jia namna ambavyo aliweza
Nikitazama hii free kick naona ni free kick ambayo ilihusisha wachezaji wengi sana kwenye eneo la uwanja wa zoezi pia, kwa sababu sidhani kama ilitokea bahati mbaya wale wachezaji watatu wa TRA kubendi, tazama na namna ambavyo alipiga Jia.
ulinzi. Yeah.
Yaani ni kama zoezini pia alisema tutakaa hivi, watatu mtakaosimama hapa, ikitokea free kick Valentin danganya utapiga kama ni kwenye mazingira haya mpira unatokea.
Hivi ushakuona mtu anakushtua alafu wewe unamwiga?
Yani
Ndio kilichotokea hapa.
Ushakutokea hiyo? Wale wako mbele. Yaani wale wakishtuka hivi, kwa hiyo unaweza ukashtuka.
Wewe
Kwa wale
Wanashtuka nao.
mwenyewe na wenyewe wakaanza wakainama.
wanainama na wewe unainama.
Wanahisi hao wanacheza mpira wa chini, wanasi tukaucheze huu. Lakini
Maana.
Unaona?
kumbe mpira umepeleka, kwa sababu
Lakini siku zote kwenye kupiga mipira ya adhabu lazima ufanye mazoezi. Yaani mpira ya adhabu haipigwi tu kwa sababu mtu anaamka anaenda anachukua mpira. Na ndio maana mimi wakati mwingine nalalamikia sana wapigaji wengi wa mipira ya adhabu Tanzania. Unaona ni watu ambao sio kama wanafanyia mazoezi kwa kitu. Umeona? Ukifanya mazoezi unaweza kuwa unafunga sana kwenye mipira ya adhabu kwa sababu unajua engo gani za kupiga mpira, ukiupiga unaenda. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye anajua kabisa nikiupiga nimekaupigia huku kwa pembeni, kauinua umeenda vizuri vile alivyotaka. Kwa hiyo kafaidika na yale mazingira wale wengine ambao walikuwa pale walioamua kuinama, ikampa faida zaidi mpira kwenda mbali. Lakini labda kingine na kipa naye alipaswa kusogea hivi, ambapo huku alipopanga ukuta hakupaswa kusimama, alipaswa kusimama zaidi huku ambapo kulikuwa na nafasi ambayo mpigaji alimpa nafasi kuiona ile engo, kwa sababu alimuona kipa amekaa katikati na kule ni mbali. Kwa hiyo akaweka. Tunamsifu mpigaji kwa sababu ametumia jicho zuri, akaona umbali ambao kipa amekaa, akaizungusha kule ikaenda inapostahili.
japo kuna kitu huwa sisahau aliwahi kuongea hapa Amri Kiemba. Alisema kwenye free kick, yeye mtazamo wake anasema hakuna ukuta mzuri kwenye kuzuia free kick, haupo. Lakini mpigaji wewe aidha utapiga vibaya ama utapiga vizuri. Yaani pale ule ukuta hauna namna wewe unaweza kukuzuia kufikisha mpira kwenye,
Ipo.
Kwa sababu si ni
yani ni ufundi wako, yani ukishindwa ni wewe umeshindwa, sio ukuta, sio ukuta ulikuwa bora.
unajua akili ya mpigaji. Unajua akili ya mpigaji ni tofauti sana na akili ya wazuiaji. Unaona wale? Yaani wale njia pekee waliokuwa nayo ni kusimama na kuzuia mpira uwagonge.
Ndo mnaruka hivi.
Hawana option nyingine. Wewe mpigaji ni akili yako kuweza kuwaridi wale.
Hawa wanafikiri nini hawa? Na kufanya calculation zako. Sio? Unaweza ukafanya calculation, ndio maana unakuta sometimes umeona ule mpira umepigwa juu ya vichwa vyao. Kuna mpigaji mwingine anamuibia mmoja kati ya wale wote mliokuwa mmesimama pale. Atakayeruka ndio mpira utapita chini yake.
Na ndio maana sasa siku hizi wana
Kwa hiyo unakuta mtu anaburuza tu ule mpira chini pap, anaenda kufunga goli zuri kabisa. Kwa hiyo ukuta ni kweli. Kwa hiyo nakubaliana na Legend kwamba hakuna ukuta mzuri, ila kwa sababu nyinyi mpo pale hamna option zaidi ya kuule mpira uwagonge.
Kabisa.
Uwagonge urudi basi.
Yaani lile
Lakini mpigaji anakuwa na option kwamba hapa ngoja niwaibie hawa, nijifanye narudi nyuma, nionekane kama ninakusanya energy. Kwa hao wakijua mimi ninapiga shuti, wataruka, watageuka. Wakigeuka sasa, maana wewe sasa unaweza ukaburuza mpira chini yao, au ukampa mtu pasi, au ukafanya vile unavyotaka kufanya wewe.
haya, hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo TRA United wako vizuri kwenye mipira ya kutenga, wana wapigaji wazuri. Yupo Jia ameongezeka katika dirisha dogo la usajili, lakini Valentin Noma, na ndicho ambacho kilitokea kwenye free kick ambayo umetoka kuitazama hapo. Ujanja mwingi, lakini pia maarifa makubwa. Kitu kingine bora ambacho nacho TRA ni kwenye eneo la ulinzi, Rashid Hamis. Pia hili walilionyesha katika mchezo dhidi ya Yanga. Hasa baada ya kuwa sasa timu imebadilika, TRA United wamefanya usajili na timu imejipata kutokea kwa Fountain Gate. Mechi zinazofuata mbele yao dhidi ya Yanga walionyesha sanaa kubwa sana ya kiulinzi humu, ufundi mkubwa sana.
Yeah.
Moja kati ya ubora wa Yanga ni kuanzisha mashambulizi kutokea kwao kwa walinzi, kitu ambacho ulinzi wao TRA walianza kufanyia kutoka kwenye eneo la Yanga. Yaani ulinzi wao ulikuwa unaanzia kule kule, mnaita kukabia juu kwenye
waliwakabia juu kule.
Hapo.
hafu ya Yanga, wanaanzia hapo kujilinda wa TRA.
Hapo. Una
Goalkeeper anakosa option. Tumezoea kwamba Diarra ataanza na walinzi wake pembeni hivi, lakini pale amejikuta anawasambaza wachezaji wake, lakini bado haoni option, akaamua kupeleka mbele.
Pembeni.
Yeah, kwangu mimi hii mechi ambayo naiona hapo, TRA walifanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwasoma wapinzani, wakajua ubora wa Young Africans uko wapi na maeneo gani hasa wanatakiwa kuyafanyia kazi. Mtozi kimpendeza pale uone mwanzo wakati TRA walivyokuwa wana display nidhamu ya kiwango cha juu kwenye kuwafanya Young Africans kuonya mianya ya wao wapi wapite.
Mwanzoni wakati inaanza clip hii pale inaonyesha
Yes. Young Africans, moja kati ya kitu kikubwa walichokuwa wamejaliwa nacho mabeki wao ni yes, hapo unamuona Mwamnyeto huyo.
ilianzia
Unamuona afanyi kwa bahati mbaya.
pasa mzuri sana huyo, amecheza back pass, amecheza back pass, ameenda mbele, amecheza back pass.
Yaani unavyoona anasogea, anarudi.
Anarudi kwa Damaro.
Umeona wachezaji wa TRA wale wawili pale mbele hawa hapa, umeona wale wanaenda kupush.
Hawa hapa wawili, hawa hapa.
Maana wanalazimisha mpira utoke kwenye lango lenu uje kwenye lango letu ambapo sisi tutakuwa watu wengi zaidi kuwanyang'anya nyinyi.
So hata pale alipokaba kwenye D.
Unamwona Diarra hapo hapo mtozi. Diarra anatoa maelekezo. Umeelewa?
Haoni watu, ni maana anauliza wapi?
Anatoa maelekezo tusambae. Lakini kwenye hiyo picha nzuri mtozi kurudisha vizuri kwa pale kwa Diarra, utaona wakati anatoa maelekezo Diarra, lengo lilikuwa sio apige mpira mbele, kwa sababu anaamini akipiga mpira wa juu ni wa mpira wa kwetu wote.
Wa kwetu wote.
Ndio.
Lakini ninapaswa kuanza kwa mtu ambaye naamini kinga mkono mpira huu hapa. Tunaanza pale, tunaanza pale, tunaanza pale. Umeona? Ukiangalia kwenye hii build up, Young Africans wamerudisha mpira kwa goalkeeper au wamerudisha mpira nyuma au unaita back pass zaidi ya pasi 5.
Yes. Na pasi za pembeni zaidi ya tatu hivi.
Yani zaidi ya pasi 5 wakati wanaanza. Manake ni nini? Manake ni kwamba TRA waliziba mianya yote ambao Young Africans wanapitisha mipira. Ngoja kama mtozi tutaonyesha wakati Mwamnyeto anaanza pale.
Unaona au angalia hata hapo alivyojipanga.
Anaanza pasi yake ya hapa.
Hapa umeona hapa Mwamnyeto, umeona hapa anaenda Mwamnyeto, anatazama, haoni pa kupeleka, anapiga back pass. Anaanza moja.
Damaro anasogea nayo
Uelewa? Damaro anachukua, anapeleka sideway. Umeona? Angalia shape ya TRA, wanakuja katikati, unapigwa
mpira pembeni kule.
Mpira mrefu.
Umeona? Anarudi anapiga back pass ili kutengeneza crosses, inakuwa blocked.
Wamefanikiwa.
Wamefanikiwa TRA.
Nyingine
Hapa sasa
Unaelewa?
hiyo hapo.
Diarra sasa.
Anaanza hey Diarra anajaribu kutaka kuanza pembeni.
Unaona anajaribu kuambia mbona waoni hawa.
Unaona? Hawaoni. Kwa maana wamekamatwa, anapiga mpira mrefu. Young Africans wana win. Anachukua.
Wanatengeneza pembeni ili wapige cross.
Pembeni tena hii
Elewa? Mpira unakuwa blocked.
imeishia hapo, wanaondoka,
Wanarudi. TRA wako zaidi ya 6, wanaondoka na mali. Haya, anarudi. Haoni pa kupiga, anapiga back pass.
anarudi kwa goalkeeper
Unaelewa? Anaanza kwa sinki.
pembeni,
Anakuja pembeni. Anarudisha nyuma. Damaro anarudi, ana flick, anapiga sideways.
yaani hakuna pasi za kwenda mbele ni chache.
Umeelewa? Umeona? Shabalala haoni sehemu ya kupeleka, anapiga back pass.
Pacome haoni, anarudisha nyuma.
Anarudisha tena nyuma.
Okay.
Kwa hiyo unaona nidhamu ambayo alikuwa nayo TRA kwenye eneo ambalo Young Africans waliwalidi vizuri, kwamba Young Africans mashambulizi yao yanaanzia kwa watu wa nyuma,
Nyuma. Wanaanzaga nyuma.
Kwa walinzi
kwa walinzi. Kwa hiyo Etienne Ndayiragije na TRA akaweka watu wawili, mmoja kutoka hawa wawili hawa, kwa maana waanze kuwa place, wawatoe, yani kwamba mpira kwa wanyima ile comfortability ya kupata vision nzuri ya kupeleka pass.
hawa uliokuwa unazungumzia wachezaji wawili hawa TRA.
Kwa hiyo mnalazimika sasa, ndio hiyo Mwamnyeto unamuona anapiga back pass, kwa maana yake hajaona sehemu sahihi ya kupeleka mpira. Unamuona hapa Diarra. Yaani hapo Diarra ni kama analalamika, mbona siwaoni? Sasa sio kwamba hawaoni, wapo kiwanjani, lakini haoni yeye sehemu ya kupeleka mpira kwa sababu maeneo TRA wamekava maeneo ambayo Young Africans wamezoea kupeleka mipira.
Mipira.
Kwa hiyo inabidi atupe mpira juu.
Kinga mkono kwa kutazama huu mchezo katika discipline hii ya kiulinzi ambayo wanaifanya TRA, unadhani kwa nini wao Young Africans walikuwa na opti zaidi wapitie pembeni hata wanapopata mwanya kwenda kutengeneza shambulizi, licha ya kuwa walikuwa hawafanikiwi mwishoni?
Kwa sababu bado wanaamini katika Yanga, walikuwa wanaamini katika nafasi za mawinga wao kwamba wanaweza kupiga cross, unaona, kwa sababu pembeni walikuwa na Pacome, pembeni kuna Shabalala ambaye anaweza kuja kupandisha mashambulizi, kuna Israel Mwenda anaweza kupandisha, kulikuwa na Allan Okello, umeona. Kwa hiyo kulikuwa na watu ambao wanaweza kutengeneza mashambulizi kupitia pembeni kuliko katikati, kwa sababu katikati TRA walikuwa wamejaza watu wengi sana, umeona. Kwa hiyo wakawafanya pale katikati wasipate uhuru wa kupitisha zile pasi zao walizokuwa wanapitisha kama kawaida yao. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo unaweza kuwa na nafasi na uhuru zaidi wa kucheza wewe mpira ni kwenda pembeni. Kwa hiyo ndio maana unaona Yanga walijaribu kwenda pembeni. Japokuwa sasa TRA nao pembeni walikuwa na watu sahihi, wakaweza kuwazuia wasifikishe yale malengo yao. Na hata kama walikuwa wanapata nafasi kupiga cross pale katikati, kulikuwa na watu wengi wa TRA walikuwa wanawazuia wasifike kupata madhara na washambuliaji wa Yanga. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho TRA katika mchezo huu walikuwa wamefanikiwa sana, kwa sababu walikuwa wameamua kuanzia kukaba kuanzia mwanzo wa kuanzia kwenye goli la mpinzani. Na aina hii ya uchezaji unaona mara nyingi kwenye timu za Ujerumani ndio wanacheza sana aina hii ya uchezaji. Wanakukaba kuanzia kwenye boksi yako unapoanza wewe mpira ili. Kwa hiyo inabidi uwe na watu bora sana ambao wana uwezo wa kumiliki sana mpira, wa kuchezea sana mpira ili uweze kuwapita na kuwafungua na kasi. Sasa unaona Yanga kidogo kuwa na changamoto. Labda kingine unaweza kusema kukosekana kwa watu ambao wamezoea kucheza hilo eneo, na yenyewe ikawa ni changamoto kwa Yanga kwamba kulikosekana Jobu ambaye amezoea kucheza hilo eneo, alikosekana Baka ambaye amezoea kucheza pale katikati, ambao mara nyingi wanajua namna gani ya kucheza. Kwa hiyo waliingia watu wapya, Frank Assinki pamoja na Mwamnyeto, ambao hawa combination yao ndo kwanza sasa hivi inaanza kujitafuta kucheza kwa pamoja. Kwa hiyo unaona kwamba kulikuwa na mapungufu kiasi kwenye watu wao wale katikati ambao wanaanzisha zile move.
Pamoja na yote unayozungumza kinga mkono, na nataka uniweke sawa. TRA katika ukabaji wao walikaba kimfumo, sio kwa kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Walikaba kimfumo. Walikaba kimfumo, yes.
Ni kweli unaamini kwamba angekuwepo Baka, angekuwepo Job, basi huo mfumo usingefanya kazi wa TRA?
Unaona kuna kile kitu ambacho wale watu wawili walikuwa wanacho kwenye safu ya Yanga, kwa sababu Jobu anaweza kusogea mpira akaja nao mbele zaidi.
Ananyimwa na nafasi hiyo sasa.
No, sasa kwa aina yake ya uchezaji unapata nafasi kwamba yeye atapokuwa anaweza kuja kudrive kuja kwenu, anafanya nyinyi mnakuja kwao. Kwa hiyo anaweza kutoa nafasi za mashimo kupiga pasi nyuma ya mabeki. Umeona? Kitu ambacho Baka wakati mwingine umeona kabisa akiona kidogo na jicho lake alioni zaidi hapo, anakimbilia kurudi nyuma. Kwa hiyo ilikuwa inawapa nafasi TRA kuja kuwakabia juu. Kitu ambacho wakati mwingine unaposema unamuona anapocheza Job ana uwezo wa kusogea na mpira mbele zaidi kwa haraka. Umeona? Na kupiga pasi zake nyingi, unaona pasi nyingi anazopiga Job ni pasi ndefu zenye uhakika wa kufika. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kinachomtofautisha Baka na Job.
Yes, pengine hicho ndicho ambacho kilifanya Young Africans kukosa bao katika mchezo huo, namna ambavyo walijiandaa TRA kimbinu kwenye ulinzi. Lakini pia ubora wao mwingine ilikuwa katika swala zima la kujenga mashambulizi TRA. Licha ya kuwa kupata bao, lakini kitu kingine ambacho ni bora kwenye Kwenye mechi zao ni namna ambavyo wanafanya mashambulizi. Tutawatazama hapa. Huu ulikuwa ni mchezo dhidi ya Azam ambao Azam walifunga mabao mawili hapa, TRA hakuondoka na ushindi. Lakini unaweza ukatazama jinsi ambavyo wanakuwa imara wanapokuwa wanafanya shambulizi. Nyota wa zamani wa Azam walirudi siku hiyo katika uwanja wa nyumbani alipokulia. Unaweza ukaona hapa
Yes. Umeona hiyo moment wakati TRA wanafanya build up, utaipata picha wakati mpira unarudi nyuma kwenye hii hapa, mtozi hapo akisimamisha hapo utapata nachotaka kukwambia hapa.
utaipata. Yes,
Ehe, umeona hapa TRA wako wachezaji watatu kwenye eneo la pembeni. Umeona wachezaji watatu wale wako wachezaji watatu, Akandwanaho, anaitwa nani ule namba 30 na ngapi,
sahihi. Akandwanaho hajawa rahisi.
Chabwedo.
namba 28, sio Chobwedo ule na Chobwedo po hapa, hawa wako watatu.
Sio Chobwedo, ni 11.
Maana yake ni kwamba
Huyu ni Muzamiru Yasin. Muzamiru Yasin
maana yake kinachofanyika kwanza, wamewapunguza Azam FC kwenye eneo ambalo kuna mmoja alipaswa kuwa kwenye eneo la kiungo. Kwa wanawatoa, maana yake Azam wanakuja kutaka kuja kunyang'anya mpira, si ndio?
ndio
Sasa kwenye eneo ambalo mmoja kati ya viungo wa Azam alitakiwa kukava lile eneo, anatokea kiungo wa TRA kwenye lile eneo, kwenye ile picha ambayo alikuwa ametusimamishia mtozi pale, Hapa mwangalie, unamwona mfungaji wa goli kwa tension, unamwona mfungaji wa goli, angalia wachezaji wa Azam wa 1 2 3 4, hawakumuona kama
hapa.
Anaingia nani
anaingia kwenye boksi lao.
Fuentes alifocus kwenye cross. Yani walinzi wote wa Azam wamefocus kwenye cross.
Umeona manake, umeona hii shape hapa ya wachezaji wa TRA wamewatoa mchezoni wachezaji wa Azam.
Hawajafocus na yule bwana.
Kwa hiyo hawakumzingatia yule ambaye anaenda kwenye blind side ya defense ya Azam FC.
kucheza ule mpira
Fuentes ameshtukia tu, unajua mtu anaingia.
Kwa sababu unakuja kustuka kwa sababu tension si haipo, yani awareness ndogo, si unaelewa? Kwa hiyo unajikuta TRA waliwawin Azam kwenye aina ya hili shambulizi, kwamba waliwatoa wachezaji wa Azam kwenye position, wakatengeneza tension, walivyotengeneza tension Azam wakaingia kwenye mfumo, akapita mtu ambaye hawakumuona.
kwenye hili shambulizi.
Laiti kama wangekuwa wamemuona lile goli asingefunga, na mmoja kati ya kiungo wa Azam asingesogea kwenye kuongeza namba, kwenye kupeleka idadi kubwa ya watu kwenye kukaba, angekuja kwenye eneo la kuja kumsaidia eneo alikuwepo Fuentes Mendoza, manake yule asingekuwa kwenye eneo zuri la kuscore.
Japokuwa kipa alicheza pembeni la kucheza ule mpira
Haya, tutaona shambulizi lingine tena hapana. Huu ulikuwa ni mchezo dhidi ya KMC.
Yeah.
Yes, hivi ndivyo namna ambavyo atengeneza shambulizi. Anafika kwenye box mchezaji mmoja na anaweka kamba mbele ya KMC ambao ni wengi, lakini walikuwa wameshaachwa kwenye speed, na ni shambulizi la kushtuka, zinapigwa pasi moja, ya pili ndio inaenda kwenye goli.
ya tatu. Yaani alafu nimewagundua TRA ni wazuri sana wakipiga pasi katikati ya uwanja. Wale watu wao katikati ya uwanja, magoli yao mengine mengi yanafungwa hapo katikati ya uwanja. Yaani kuna pasi zile zinatembea 1 2 3, yaani zinakwenda kwenye mstari ulionyooka wa katikati ya uwanja, wanakuwa wako vizuri sana. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nadhani wanafanyia sana mazoezi. Unaona mpira ule unatembea, yaani umeguswa mtu katuliza one touch, anaachia kwenye nafasi. Umeona? Kwa hiyo mshambuliaji anakwenda anakuwa na nafasi kubwa ya kufunga. Na hata wapinzani mara nyingi mnajikuta mko kwenye mmeondoka kwenye mstari na mpira unapita katikati yenu, hata yule mtu kudhani kama ameotea na kwa offside ishakufa moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani unaona wanafanyia mazoezi jambo hilo na ndio inawapa mafanikio kwenye kufunga magoli yao.
Kasimu.
Ndio maana hata magoli yao hayafungwi sana na mtu mmoja, kwa sababu ni magoli ambayo yanatengenezwa kutoka kwenye mazingira ambayo mtu yote anaweza akaingia kwenye nafasi akaenda akafunga. Wamefunga goli 17, hawana mtu hata mwenye goli 4 au goli 5 kwenye timu yao katika goli zao 17.
Na huyu jamaa ndiye ambaye kuna shambulizi alilifanya alikuwa hatari, Djigui Diarra akaiokoa Yanga. Kasimu huyu.
Ambayo takiwa angeweza kuscore.
Unaona amewekewa pasi wapi imetokea. Na ilikuwa ni katika mazingira haya, lakini kwa upande ule wa juu.
Sasa hili shambulizi ukiliangalia vizuri, mwanzo wa hili shambulizi, hapa.
Hapa
Umeona mwanzo wa hili shambulizi, huu mpira ulikuwa kwenye eneo la wachezaji wa
Wa KMC.
wa TRA.
TRA. Maana TRA wamenyang'anya mpira, si unaelewa? TRA umeona wale 1 2 3 4 5. Alafu wachezaji wa KMC umeona wale 1
Wako 6 pale. Wako 3.
Utaratibu ule ule, wawili juu au mmoja, timu nzima tu chini.
2 3 4. Ule ule, unaelewa? Wachezaji wa KMC wako 1 2 3 4. Wale ndio walipoteza mpira, si ndio?
Wakati wanaupoteza wachezaji wa KMC wakawa wana jog kutokea eneo lile. Kumbuka mpira wameupoteza unakwenda golini kwao. Wachezaji wa KMC wana jog. Hawa TRA sasa wanahamisha mpira kutoka eneo moja wanapeleka eneo la pili.
Kwa pasi moja tu, hawakai sana na mpira.
Kwa pasi moja tu. Umeelewa? Kwa pasi moja tu.
Two touch inaitwaga, moja unatuliza, nyingine unatoa.
Unaelewa? Sasa uzuri wa hii build up, hebu play uone mchezaji wa TRA, unamwona huyo?
Okay, anaachia
Hapo hapo. Yaani wakati kabla hajapigwa hii pasi. Hapa unamwona hapa? Huyu ana receive mpira kwenye half ya KMC.
Lakini ashawaangalia.
Kwenye half ya KMC ambao una expect KMC ndio watakuwa na idadi ya watu wengi
ya KMC kuliko TRA.
kuliko mpinzani wao, si ndio? Hawa wakati anatuliza mpira, utaangalia kundi la wachezaji wa KMC wengi walikuwa hawana awareness na kilichokuwa kinafanyika eneo lile. Mpigaji, umeona? Mfungaji anatoka kwenye kundi la watu, umeona 1 2 3 4 5. Hawa ni wachezaji wa KMC ambao mchezaji mmoja anatoka kwenye eneo ambapo mna kundi kubwa la watu, hakuna zone marking, hakuna man marking, hakuna awareness at all kwenye lile eneo. Inapigwa pasi ambayo wachezaji wote hawa wa KMC, wachezaji watano jumlisha wale wachezaji watatu ambao walikuwa kwenye eneo la kiungo ambao wameanzia, wanakuwa wachezaji wangapi hao? Wachezaji 8.
8.
Yani
Dhidi ya wachezaji wangapi? Dhidi ya wachezaji watatu wa TRA.
hapo Kasim aliiacha timu yake na akawaacha wapinzani wake wote, akabaki peke yake.
Yaani kaacha timu yake na wapinzani wake. Si unaelewa?
Akabaki.
Kwa hiyo anachokuambia Kinga Mkono kwamba through balls, hivi vitu kama hivi havitokei kwa bahati mbaya. Manake mwalimu wakati anafundisha ile quick transitions, ni namna ya kutoka kwenye maeneo unawaibia wapinzani kutoka kwenye blind side, kwamba wakati umeona pasi akati inatolewa, yule alijua kabisa hii pasi itapigwa hapa, lakini kwa sababu hawa walikuwa off position, ikawa ni rahisi kuwin position na kwenda kuscore.
Akaanza kuingia kwenye mashimo.
Hata kama angekosa, yani shambulizi hili, hata kama angekosa bado ungempa credit mwalimu kwa kuweza kucreate chances dhidi ya idadi kubwa ya wachezaji wa wapinzani.
Nafasi.
Okay, na hiyo ni moja kati ya ubora wa TRA, lakini pamoja na yaliyo bora kwao pia wana udhaifu wao. Wana udhaifu wao. Natazama hapa wanasachiwa hapa. Hii mechi walikuwa wanacheza na Singida Black Stars, lakini pia hapa kwa Azam. Tuanzie hapa kwa Azam. Wako watatu tu wanakwenda yani bado aliokoa beki, lakini aliokoa katika namna ambayo ina harufu ya hatari. Manake pia katika mchezo huu walikuwa wamepanda sana, idadi ya wachezaji wao wa TRA ikawa ndogo kwao. Siku hii ikawa zamu yao kuwa wachache.
Kwenye football always mwalimu wakati anafundisha kwenye kiwanja cha mazoezi, anafundisha vitu viwili.
Unaona idadi
Kwanza ni kumtoa mpinzani kwenye position. Unaelewa? Kumtoa mpinzani kwenye position, kwa maana ukimtoa wewe ukanufaike na lile eneo. Si ndio?
Kutokuwepo kwake.
Ehe, ukanufaika na lile eneo. Mbili, mwalimu anategemea uwezo wako binafsi kuweza kutengeneza nafasi iliyokuwa nzuri kwenye timu. Sasa ukiangalia moja kati ya maeneo ambayo Azam TRA walifanya makosa kwenye eneo, kwenye hili goli. Wakati hii clip inaanza mwanzo ilipigwa pasi ambayo ilimtoa mtu. Umeona hii pasi iliyopigwa hapo? Umeona?
ndio
Anakuja hapa. Umeona hapa? Hapa. Umeona hapa? Hapo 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 mtozi hapo.
hapo.
Wakati ile pasi inapigwa yule beki si anakuja kukaba. Si unaelewa?
Ndio.
Hakufika hadi mwisho kwenye mtu.
Akufika mpaka mwisho. Afu alikwenda kumkaba akaenda kwenye eneo ambalo yule beki amefanyaje?
Katoka.
Ametoka. Kwa lile eneo na hapakuwa na mawasiliano ya mtu kufanyaje? Kumkavia. Kwa wakati timu inarudi hapa unaiona vizuri kabisa.
Licha ya kuwa kulikuwa na uwiano wa namba ya wachezaji, japo kuwa na utofauti, communication haikuwepo.
Ila hapakuwa na mawasiliano, yani ile coordination haikuwepo. Yes, umeona inapigwa pass pale pap, yule beki anakuja kuplace, si ndio? Wakati hapa umeona anakuja kuplace. Unamwona yule?
Amefeli.
Amefeli, hakufika kwa mtu.
Hakufika kwa mtu.
Kwanza hakufika, alafu mbili, unamwona aliyekwenda kumkaba tayari ameenda kuchukua eneo ambalo yule beki alitakiwa kuwepo, lakini humlaumu kwenye kufanya pressing. Je, palikuwa na communication kwamba mimi wakati nikitoka yes, ona
Na Rashidi yule alifanya pressing kwa wachezaji wawili, alianza pale akashindwa, akataka kujaribu pale, hakufanikiwa kufika, akapinduliwa.
matokeo yake eneo lake sasa ndo likaenda kutumiwa na mpinzani.
Ile cross iliyopigwa.
Yaani eneo ambalo lilikuwepo yeye ndo likaenda kutumiwa na mpinzani. Manake pia hata communication wakati huyu anakwenda kufanya pressing, je, ikatokea huyu kafeli, je, kuna namba au kuna watu ambao wanaenda kusupport kwenye eneo lake?
Nani anakuja?
Manake haikuwepo.
Lakini
Sasa ndio maana wanasema kuna uwiano wa namba kwenye eneo la defense, lakini uwiano wa namba, angalia ile distance ya mtu ambaye alikimbia kwenye position ya yule fullback, alafu angalia na ukuta wa TRA. Manake ukuta wa TRA ulikuwa kwenye eneo zuri sawa, lakini walimpa advantage mpinzani kuweza kudrive mpira na kuangalia position ya kuupeleka ule mpira, which ni kosa.
Kinga mkono tutarudia pale pale akituonesha, na natamani beki ambaye alikwenda kufanya pressing kwa yule mchezaji pale pale hapa pap, alikuwa hawezi kuopti kubaki na yule ili amzuie asipewe tena mpira.
Yeah. Yeah. Angeweza.
Ilikuwa ni sahihi?
Angeweza.
Asingeweza.
Kwa nini?
Kwa sababu akili ishakwambia tunakwenda pale na ushaenda hatua moja. Kwa hiyo yule ulikuwa ulitakiwa kumkaba, yeye alichofanya ule mpira aliufanya kama ukuta. Umeona? Yeye yule akusogea kwenye ile eneo. Mpira umekuja kwake umemgonga kauachia kwa mhusika. Alafu yeye kageuka akaanza kukimbia kwa sababu wewe tayari ulikuwa katikati ya mpira na mchezaji. Ukasema mimi naacha kumkaba huyu naenda kukaba anayepewa mpira. Aliyepewa ule mpira naye alichofanya akaupitisha kwenye njia. Umeona? Kwa hiyo ndio maana yule akaonekana amepotea moja kwa moja kwa sababu zile sababu zake angeanza tokea mwanzo kama angetaka kufika kwa yule ambaye alipewa mpira mara ya kwanza, maana angekuwa amemzuia asienda.
Kwani mtu hatari kwenye mpira ni nani?
Asiyekuwa na mpira. Asiyekuwa na mpira ndio, kwa sababu huyo ndo anaamua mpira utaenda wapi.
Asiyekuwa na mpira ndio mtu hatari.
Na lile shambulizi lilikuwa la kushtukiza, umeona? Yaani wametoka wao kufanya mashambulizi afu Azam wanawajibu. Kwa hiyo kwenye kuwajibu mpira umepita kwenye miguu ya watu kama watatu pale, umeona?
Hawa hapo.
Hili goli walofungwa, unaona?
Na hili goli
Yaani ule mpira kabla ya kona ulipita kwa watu watatu wa TRA ambao walikuwa wanashindwa kwenda kukaba kwenye watu kwa sababu Azam walikuwa wanakuja kwa kasi. Ikaenda ikapigwa cross, hii goli ilipaswa Ngita alipaswa kufunga mapema, hata ile mpira aliopiga ukaenda kwa kona alipaswa kufunga, kama angeweza kupiga vizuri maana ungekwenda golini ungekuwa goli, lakini ikawa kona. Na hata kwenye kujilinda kwenye kona umeona walijipanga wengi kwenye goli lao kuliko kuangalia watu ambao wako kwenye box. Kwa hiyo watu ambao, sababu lazima uangalie watu nani yuko kwenye box, nani anasimama na nani.
Kuliko cover kwenye box.
Na hao watu waliokuwa nje ya box ndio hatari zaidi, kwa sababu kona mara nyingi inatokaga nje. Ikitoka nje mtu akikutana naye akipiga shuti inakuwa goli. Sio unaona wewe ameenda kukimbia peke yake. Umeona yule pale katikati alikuwa anamtazama mfungaji.
Na idadi yao kubwa haikusaidia mpira ule usifike wavuni.
Umeona? Yule akamtazama mfungaji kama vile anaangalia anapiga picha.
Haya.
Akafunga.
Niliuliza kwa nini yule asingeweza kutani, kwa sababu mwisho wa siku yule mchezaji ambaye alichagua kumwacha aende ndiye mchezaji alienda kuwa hatari
Tari.
hatari zaidi.
kuliko yule aliyekuwa
Yeah.
Sasa ndio hilo ukimzuia, na ndio maana refari ukimzuia yule ambaye alikuwa anakwenda anampa kadi kwa sababu umeharibu move.
anamfikiria akamkaba. Haya bana,
Sasa yani pale itakiwa kwangu mimi haitakiwa amfanyie, yani inatakiwa aende kumsaidia mtu mwingine, sio yeye.
bado natamani mwingine angeenda kucheza na yule jamaa,
Kumfanyia backup, yes. Wakati anaenda kumpress huyu namba 4 au namba 6 angeenda kumfanyia backup.
lakini walikuwa tayari outnumbered kwenye shambulizi.
Isingetoa.
Washazidiwa timing.
Yaani waliokuwa wamebaki chini huko walikuwa na watu wao. Yaani kwamba siwezi kumwacha huyu tena nikaende pale. Wengi walikuwa wamebaki chini. Hiyo ni kuhusiana na TRA. Tumetazama ubora wao, udhaifu wao, na itakuwa ni hivyo. Kesho kama utatazama viwanjani pia utapata.